Leo nataka nitoe sababu kwa nini watu wengi hawafanikiwi licha ya kwamba wanajaribu mara nyingi, wanajaribu vitu tofauti tofauti. Sababu kuu ziko tatu, naomba unisikilize. Namba moja ni uoga. Asilimia kubwa ya watu ni waoga, wanaogopa kujaribu kwa sababu wanahofia kushindwa, wanaamini watashindwa, wanawatazama walioshindwa. Nisikilize, ninajua ndani yako unaimba nyimbo iliyovuma mwaka huu kwamba huu mwaka ni mwaka wako, huu mwaka utanunua gari wape lifti. Hiyo ni ndoto ya Renacha, haiwezi kutokea kwako kama bado ndani yako una uoga unaokufanya urudi nyuma kila itwapo leo. Yoyote aliyefanikiwa kwenye haya maisha na kuwa mtu mkubwa, kuwa mtu maarufu, kumiliki magari mengi, kujulikana kila sehemu, aliweka uoga pembeni, akavaa ujasiri na nguvu ya kuthubutu, na ndio maana alielekea. Jichunguze vizuri. Unatamani mafanikio lakini muoga wa kujaribu. Unatamani kuinuliwa, ni muoga wa kujaribu. Unatamani kuwa mtu mkubwa, ni muoga wa kujaribu. Unavyoendelea kuwa muoga wa kujaribu, ndivyo unavyoendelea kufeli na kufeli na kufeli. Namba moja, acha uoga. Namba mbili, wewe ni mtu mwenye huruma na upendo sana. Kila mtu unampenda, kila mtu unamhurumia. Hapo ulipo biashara yako haijafika kokote, wala hauingizi chochote, lakini utasikia acha nimchukue mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, mtoto wa mama mdogo, tujaribu tugawane hichi hichi kidogo kidogo. Kipi ambacho hata we mwenyewe akikukidhi? Nisikilize, acha huruma. Nisikilize, acha uoga. Fanya vitu kwa ujasiri. Acha kuhurumia kila mtu, acha kumpenda kila mtu. Jifunze kuweka mipaka kwamba nitafanya mwenyewe biashara mpaka nikifika sehemu fulani, hapo ndipo ninaweza kumwajiri mtu. Kabla haujajua unaingiza shingapi, kabla hujajua biashara inaendaje, kabla hujajua biashara misingi yake ikoje, usimuingize mtu mwingine ambaye ajui maono yako. Ila namba tatu, upole. Wewe umezidi upole. Yaani mtu anayeharibu biashara yako, mtu anaharibu jina lako, mtu anaharibu ndoa yako, mtu anaharibu watoto wako, mtu anachezea chezea tu pesa ulioiweka, alafu unasema nimsamee, kumshikilia mtu moyoni ni dhambi. Wewe ndugu yangu, wewe kaka yangu, wewe dada yangu, wewe rafiki yangu, nisikilize. Biblia inasema hivi, wakali umiliki mali siku zote. Kama Biblia imesema wakali umiliki mali siku zote, maana yake wapole hufilisika siku zote, kwa sababu kwenye kufanikiwa kuna kushindwa pia. Kwa kama wakali ndio wanaomiliki mali, basi wapole ndio wanaofilisika. Jifunze kuwa mkali kwenye jasho lako. Jifunze kuwa mkali kwenye maono yako. Jifunze kuwa mkali kwenye jambo unalolifanya, kwa sababu maono ni ya kwako, sio ya wote. Naposema maono namaanisha hilo jambo unalotamani kulifanya linaloongea ndani ya moyo wako, hiyo biashara inayokutesa moyoni mwako, hiyo kazi inayokutesa ni maono yako. Jifunze kuwa mkali. Yoyote anayetaka kutembea na wewe atembee chini ya mikakati na misingi ya maono yako. Akiwa tofauti, mfukuze, hata awe ndugu uliyezaliwa naye tumbo moja, kwa sababu hakuna sehemu mtaenda. Itafika wakati mtafeli wote, hakuna kumsaidia mwenzie. Naitwa The Seer Prophet Christian Komba. Hii ni ujumbe kwa ajili yako. Huu ni ujumbe kwa ajili yako. Kama unahisi umekubariki, basi ingia YouTube, subscribe channel yetu ya SMOAN TV na mitandao mingine yote ya kijamii utaiona napita hapo. Subscribe, follow, chukua namba yangu ya simu, nipigie, tutashauriana, tutaongea lugha moja. Mimi na wewe lazima tufanikiwe. Unajua kwa nini? Mimi ni mbarikiwa, wewe ni mbarikiwa. Ubarikiwe mbarikiwa.